Sasa tunaenda ku login kwenye application yetu ya HTX, tunaenda ku login. Sometimes unatokea matangazo kama hivi, lakini unaacha ili yapite tu. Sasa ikishafunguka kama hivi, unakuja una login sasa, una login. Kwenye ku login utagusa sehemu iliyoandikwa login au sign up. Kwa hiyo utagusa hapo. Ukishapagusa hapo, kwa kuwa sisi tuna login, utaandika hapa ile email yetu. Ukishaandika email yetu, tutagusa next. Tutagusa sehemu iliyoandikwa next. Tutagusa next. Alafu tutasubiri, itafunguka hivi, itatuletea kama kawaida sehemu iliyoandikwa click to verify. Tutagusa hapo. Tukimaliza tutaburuza hii puzzle kama nilivyoelekeza wakati wa kujisajili, tutaiburuza ili tulinganishe na hilo pepo hapo. Baada ya hapo sasa tunaweka ile email yetu ile tuliyoitengeneza wakati tunajisajili, tutaiweka hapo, tutaiandika hapo. Tutaiweka hapo, kisha tutagusa next. Tukigusa next, tutagusa hili neno send. Tutagusa hili neno send hili hapa. Tutagusa hili neno send. Kishagusa send, tutaenda kwenye email, kuna kodi itakuwa imetumwa kule kwenye email. Kuna kodi itakuwa imetumwa. Tutafungua email yetu, kisha tutachukua hii kodi ambayo imetumwa hapa. Kwa ni hiyo hapo, tutaikopi, kisha tutarudi hapa kwenye application yetu, tutaipaste hapa ile kodi. Tutaipaste hapo, kisha tutagusa confirm. Sasa hapo kama utaadi passkey, utaadi passkey. Kama hutaki kuadi passkey, utagusa skip. Ila passkey ni nzuri kwa ajili ya usalama wa akaunti yako. Sasa passkey maana yake ni kwamba unaweka password ambazo unazitumia wakati simu yako inajilock. Mfano simu yako labda imewaka mwanga, yani mwanga ikiwa iko on, ikija ikijimute, ikijizima mwanga, ukija kuiwasha huwa unaweka passkey. Wengine wanatumia fingerprint, wengine wanatumia Face ID, wengine wanatumia password za kawaida hizi. Sasa inategemea hizo unazotumia kwenye simu yako. Inasaidia kulinda akaunti yako. Kwa hiyo mimi nitaweka hizo passkey, nitaweka passkey, kwa nitagusa continue. Japo sio lazima, unaweza ukaweka security yoyote tu, sio lazima, ila mimi kwangu hapa nitaweka hiyo passkey. Nitagusa continue. Itakuja hivi, itatokea Google ile, itatokea Google email yako. Kwa hiyo utagusa tena continue. Gusa continue, sasa unaandika zile passkey zako. Ukimaliza unakubali. Sasa kama unatumia pia touch ya vidole unaweza ukaweka fingerprint, ila kama utumii unaweza ukagusa tu skip, sio lazima. Sio, unagusa okay. Mpaka hapo tayari unakuwa umeshakamilisha kujisajili kwenye ile video ya kwanza, lakini pia na kulogi in. Kwa mpaka hapo tayari unakuwa tayari una HTX yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo ili kusudi uweze kujisajili na kukamilisha kuwa na akaunti yako ya HTX ambayo zamani ilikuwa inaitwa Huobi.